Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahhil alaina umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما برحمتك يا ارحم الراحمين. Amma ba'd, tunaendelea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam zinazoonesha fadhila za kuinua mikono wakati unapoomba dua, na kama tulivyosema kabla ya hapo, lengo la kuzisoma hizi hadithi ambazo amezikusanya al-Imam Jalaluddin Suyuti katika kitabu chake Fadlul Wi'a fi hadithi raf'i al-yadaini fi du'a. Katika kitabu chake hicho kakusanya hadithi nyingi sana zipatazo hadithi 59, na tuko kwenye hadithi ya 57, kama hadithi tatu kukamilisha. Nitabakia ile hadithi moja refu, inshallah tutakuja kuisoma kwa sababu tunahitaji kuirejea zaidi, na ndio maana tumeiacha. Kwa hiyo lengo la kusoma hizi hadithi ni kuwa mtu anapofanya ile ibada anafanya hasa kwa kujua ile thamani ya kile anachokifanya, na sio lengo kutengeneza labda njia ya kuwa tunalumbana au tunataka kulumbana na mtu kama wanavyojaribu kufahamu baadhi ya watu hasa wale ambao wanapitia kwenye mitandao na kusikiliza. Lengo kwa kweli ni kuelimika, kwa sababu kama tulivyosema tashwish zimekuwa nyingi sana, watu kuonekana kuwa wanachokifanya sicho na kuoneshwa hivyo kumekuwa kwingi sana, kiasi ambacho wakinyamaza wale ambao wanajua kuwa hichi kinachofanyika ni sahihi, basi itakuwa watu wanafahamu kuwa ima mashekhe wanaofanya hivyo hawajui au wanawapotosha watu, na si kweli. Kila anayefanya awe anayeomba dua kwa kuinua mikono kwa pamoja na kadhalika, anafanya kwa kuamini kuwa hivyo ni sahihi na kuna ushahidi wa hayo. Na huyo mwingine upande wa pili aliyekuwa anaacha yote hayo, anafanya kwa kufata, anaona kuwa hivyo ndiyo sunna, kwa sababu hajapata hadithi inaonyesha kivitendo kwa Mtume kafanya hivyo, hajapata, pengine hajaiona au hajaonyeshwa. Yote hayo yanawezekana. Sasa lengo ni kuwa yule ambaye anayefanya basi atakuwa anafanya hali ya kuwa nafsi yake imetulia. Tulisema toka siku ya mwanzo, hii ni miongoni mwa sunna ya Mtume swalla sallam ambayo imefishwa na Mtume swalla sallam anasema, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iya fil janna, mwenye kuhuisha sunna yangu, mwenendo wangu, jambo fulani nililoamrisha au nililotenda. Manake sunna ya Mtume swalla sallam kuna sunna ya fiilia, kuna sunna ya kaulia na kuna sunna ya ikrar. Sawa eh? Na hapa penye ikrar wanazuoni wana maneno mengi ya ziada wameyasema. Sunna ya kaulia ni kwa Mtume swalla sallam kasema fanyeni hivi, na tunaona huu mifano. Idha sa'altumullah, mtakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fasaluhu bibutuni akufikum. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mtume swalla sallam, ni sunna kaulia. Lakini sahaba akija akahadithia, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivi hivi. Sasa ile sunna inakuwa ni fiilia, tunabainishiwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifanya. Na ikrar ni kuwa sahaba anafanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, hilo ni sahihi, au akalithibitisha akasema sawa sawa sawa. Na hayo yapo mengi sana. Ziko dua ambazo masahaba wameomba na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatunukia zawadi, na miongoni mwa zawadi aliyomtunikia mmoja katika sahaba wake alimpa kipande cha dhahabu, na sahaba akashangaa, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza akajua kwa nini umenipa? Ambia Rasulullah, li silatun wa qaraba au kama qala, yani pana mafungamano mimi na wewe. Akaambia la, sahihi, ni kweli, lakini sio hilo hasa nilokupea. Nimekupa hiyo hiba lihusni thanaika ala Allah, jinsi ulivyoyapanga maneno yako Ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala wakati unaomba dua. Kwa hiyo hii ni ikrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya dua ambayo ameiomba sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ikrari nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ya vitendo vya masahaba, kama yule sahaba naye Ibn Kathir anahadithia katika alivyokuwa anachambua na kusherehesha Surat al-Fatiha. Imam Ibn Kathir rahimahullah ameizungumzia kisa cha masahaba waliokwenda safari na wakakumbwa na njaa, wakaomba chakula msaada kwenye kabila fulani wasipewe, lakini Allah akawapa mtihani, kiongozi wao akawa ameludigh, akaumwa na nyoka au akaumwa na nge. Kwa hiyo ikawa wanahitaji, wakaambizana, hapana, labda wale madarueshi waliokuja hapa, labda wale waliokuja wale wafuasi ndo watu wa dini wale waweza labda wakatusaidia. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa akasema, mie nitafanya hiyo kazi, lakini kwa sharti mtupe mbuzi kadhaa au kiwango cha mbuzi. Wakakubali. Na yule sahaba alichokifanya, aliweka mkono wake kwenye sehemu ambayo ameumwa na nyoka au ameumwa na mdudu mbaya. Alichokifanya, alisoma Surat al-Fatiha kwa imani hasa, na alivyoinua mkono wake kapona yule bwana, akachukua wale. Kwa hiyo haya ni matendo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye masala kama hizi zilizokuwa dua, nyakati za kuomba dua na kiwango cha kuomba dua, kujiwekea mpango katika uombaji wa dua, hivi vitu havina ubaya wowote ndani yake, kwa sababu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya hayo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja anakiri. Kwa hiyo ilikuwa anatizama ule msingi. Sasa kila mmoja na anavyoendea katika kufanikisha ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na itibaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kama walivyofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si lazima mtu aseme kuwa mimi nafuata masalafu saleh ndio atakuwa yeye ndio anayefuata masalafu saleh, na yule aliyenyamaza atakuwa yeye hafati as-salafu saleh. La, Waislamu wote, hakuna asiyenukuu, hakuna asiyenukuu kabisa, kutoka kwa masahaba, kutoka kwa tabi'in, tabi tabi'in, aimma alkibar, maimamu wakubwa wakubwa, na tutaona hapa mifano na mfano wa hizi hadithi tulizosoma na nyingine tutakazokuja kuzisoma. Kwa hiyo lengo tunasoma vitu hivi ili nafsi zetu zitulie kuwa kile tunachokifanya kiko sahihi. Sasa mtu aliyekuwa yeye hakuzoea vitu hivyo au hafanyi au anaviona si sahihi, yeye basi ana khiari yake mwenyewe. Kama atasikiliza atakinai hichi tulichokisema ni sahihi, basi atafuata, itakuwa ni kheri kwake. La akiona kuwa yeye abakie na hivyo hivyo alivyo, basi huenda ikawa ni kheri, pengine nia yake, pengine hatujui. Lakini sifikie pahali ikawa anaonekana mtu anayefanya kitu kilichokuwa sahihi, kilichofanywa toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imethibiti kafanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, lakini akawaonesha watu kuwa kinachofanyika si sahihi. Na haya tutakuja kuyaona katika uchambuzi wa usomaji wetu na usomo. Yani nimepitia fatwa za Imam Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na wengine wengi tu ambao wanapinga dua za pamoja. Wanasema mtu atakayeomba kama itaombwa mara moja tu basi hakuna tatizo, lakini wasiifanye kama ni ada. Wakiifanya kama ni ada itakuwa sasa ni bidaa. Sasa mtu mpaka unafika pahali unajiuliza kuwa mtu anapofanya yani mwendelezo wa ibada kila siku, basi inageuka kuwa asili yake ni sunna, baadaye inageuka inakuwa asili yake inakuwa ni bidaa. Sijui hata kuna vipimo gani. Lakini kuna wanazuoni toka enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume, masahaba, tabi'in, tabi tabi'in, toka wakati wa Imam Malik, toka huko katika karne za mwanzo kabisa. Halikuwa ni jambo ambalo limetokea jana leo. Kwa hiyo tunayasoma haya ili nafsi zetu sisi tunaofanya haya zitulie, tujue kama tunachokifanya kiko sahihi. Lakini si lengo kuanzisha midahalo. Mtu anayefahamu hayo akili yake mwenyewe Imemtosheleza kuendea huko. Kwa hiyo inshallah ili tuelimike. Kwa hiyo tunaendelea na hadithi ya 57 tuliofika. Qala al-Bukhari, amesema maneno haya Imamu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adab al-Mufrad. Tutambue kuwa Imamu al-Bukhari alikuwa katika karne ya ngapi? Ya tatu. Imamu al-Bukhari ni mtu wa karne ya tatu. Alizaliwa toka karne ya pili naona. Sawa eh? Lakini ni mtu wa karne ya tatu. Anasema Imam al-Bukhari, hadathana Ibrahim ibn al-Mundhir hadathana Umar bin Falij au Falih akhbarani abi an Abi Naim wa huwa Wahab qala raaitu ibn Umar wa ibn az-Zubair. Anasema mmoja huyu wa mwisho kabisa wa huwa Wahab, anasema raaitu ibn Umar wa ibn az-Zubair, nimemuona Ibn Umar na Ibn Zubair. Hao wote ni masahaba. Ibn Umar ni Abdullah ibn Umar na Ibn Zubair ni Abdullah ibn Zubair. Anasema nimewaona hawa masahaba yaduani, wanaomba dua, yudirani birahataini ala alwajhi, kumaliza kwao dua basi wanamaliza na wanapangusa nyuso zao, rahataini, viganja vyao wanavizungusha kwenye mkono. Sasa na hii unaunganisha kwenye ile hadithi ya nyuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa atakapoomba mmoja wenu basi ajue kwenye viganja vyake Mwenyezi Mungu anaingiza rehma na baraka. Sawa eh? Kwa hiyo asiiweke mikono yake ila apanguse uso wake. Kwa hiyo unaposoma vitu kama hivi, ala, kumbe hii si bidaa bwana, wamefanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tunafanya kama walivyofanya masahaba. Kwa hiyo kama kuna watu wanasema wanafuata salaf, na sisi ndio hawa hawa, hatuna kwingine tunakofuata. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa'ir rashidin. Tumefahamiana eh? Hadithi ya 58, qala Abdul Razzaq akhbarana Ibn Uyayna Ibn Abbas Ibn Abdullah bin Sa'd qala Ibn Abbas alibtihalu hakadha, mtu kuomba kwa unyenyekevu na utulivu na khushu ya hali ya juu, hakadha, wa yabsutu yadayhi wa dhuhuruhuma ala wajhihi. Sawa eh? Kuwa anaomba dua mikono yake na dhuhur dhahar, yani mgongo wa viganja unaelekea kwenye wajhi wake. Na hii akiifanya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ilistisqa, kuwa anaomba kwa nguvu sana, ya Rab, ya Rab, shusha rehema zako ya Rab. Sawa eh? Ni ibtihali ya hali ya juu. Sawa eh? Wa dhuhurima ala wajhi wa du'a hakadha wa rafa yadayhi tahta lihyata. Ama kuomba kawaida basi ni hivi, sawa eh? Au imeshuka kidogo. Ziko nyingine zimesema kwenye mankibaini, ziko nyingine kuwa haijamaliza kupindukia uso, yani iko hapa chini. Kwa hiyo uinuaji wa juu basi inakuwa ni ibtihali kubwa. Ibtihali ni kuomba lakini kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini ikiwa unaomba kawaida kwa unyenyekevu pia, lakini haijafikia ile ilhah, yani kuomba ya kuwa bwana una huzuni kubwa sana na una shida kubwa sana. Tumefahamiana eh? Lakini kawaida anatakiwa mwenye kuomba aombe katika mazingira ya hudhuri alqalb, moyo wake upo. Inna Allaha la yaqbalu du'aun min qalbin ghafilin lahin. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia kwa Mwenyezi Mungu hakubali dua inayotoka kwenye moyo ambao ghafilin lahin. Sawa eh? Umeghafilika, unacheza, haupo. Kwa hiyo hudhuri alqalb ni kawaida, natakiwa lazima iwepo. Sasa khushu na unyenyekevu na kuzidi zaidi hapo, hii inaitwa ibtihali. Sawa eh? Wal ikhlas hakadha yushiru usbu'ahu. Sawa eh? Na ikhlas ni kuashiria kidole, na hii akifanya sana Mtume swalla sallam anapokuwa kwenye khutba za mimbar. Ijapokuwa kwenye khutba za mimbar kishawahi kuinua mikono Mtume swalla sallam, imethibiti hii. Lakini pia alikuwa anatumia sana kuashiria kidole. Sawa eh? Na si lazima tena upate we hadithi ya kuwa na masahaba wakati Mtume swalla sallam anafanya hivi na wao wakifanya hivi. Hii kwanza tilqaiyan automatically inakuja Haiwezekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kainua mikono anaomba, na sisi na masahaba walikuwa ndio wanaofuasi wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakawa wamefanya nini? Wameweka mikono chini. Inawezekana kweli hiyo? Inawezekana? Mie binafsi wallahi nakataa, haiwezekani. Masahaba wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam kainua mikono anaomba, na wao wanaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sawa. Na kwenye hadithi za masuala ya sala akawaambia sallu kama raitumuni usalli, ikawa yeye kainua mikono, wao wamefanya nini? Utovu wa heshima na adabu. Hawawezi kufanya masahaba, hawawezi kabisa, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wanatafuta baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwaniana, tusome kwenye Ar-Rahiq al-Makhtum, wakiwaniana mpaka maji Mtume sallallahu alaihi wasallam anautia udhu, wakiwaniana. Sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopiga chuku, akaambiwa nenda kaitupe pahali asikuone mtu, yani pahali mbali. Yule sahaba akaenda akazunguka we, akatafuta pahali hakuna anayemwona, akainywa. Alivyorudi kwa Mtume akamwambia vipi? Akamwambia Rasulullah, hakuna atakayeweza kuiona kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la'allaka sharibta, inaonyesha wewe umeinywa. Akamwambia bala ya Rasulullah. Mtume hakumwambia kitu, amwambie. Na ingelikuwa ni vibaya na haramu alichokifanya huyu sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya nini? Angemwambia, lakini hakumwambia. Anajua kuwa ana tabaraki ya kupata baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi iliyotajwa hapa al-mawquf ala al-Hasan, al-Hasan ndio aliyoisema hii. Huenda mara nyingi al-Hasan huwa inakusudiwa al-Hasan al-Basri, sawa eh? Al-Hasan al-Basri naye ni katika kibari tabi'in, katika wale matabi'in waliokuwa kibar. Kwa hiyo hakuna hadithi wala usimulizi hapa uliopokewa kwa mtu wa mwaka wa 700, 800, 100 ngapi. Wanaozungumzwa wote hapa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabi'in, kibari tabi'in wanaotuhadithia haya mambo. Hadathana Ishaq bin Rahoya akhbarana, sio ni uzuri sana wallahi, inabidi nichukue ile miwani yangu. Al-Mu'tamir bin Suleiman, na hasa ikiwa maandishi yako wazi. Raitu Aba Ka'b, hii ina mangapi? Zile namba. Ana mabili. Yad'u rafian yadayhi fa idha faragha, anasema qala raaitu Aba Ka'b sahib al-harir yad'u rafi'an, anainua mikono yake yadayhi, fa idha faragha, akimaliza masaha bihima wajha, anapangusa uso wake kwa viganja hivyo. Faqultu lahu min man raaita yafalu hadha, akamwambia Al-Hasan bin Abi Al-Hasan, nimemwona huyo. Isnadu hasan. Waqad qultu shi'ran irfa yadayka ila ar-rahmani mubtahilan was'al su'ala dhalilin bilbukai dari'a. Anasema shekhe, na mimi ninasema, nimesema, nimeandika hivi mabeti ya ushairi. Irfa yadayka, inua mikono yako, ila arrahmani, kumwelekezea Allah jalla jalalu, kumuomba, mubtahilan, kwa unyenyekevu, was'al suala dhalilin bilbukai dari'a, muombe suala ya mtu mwenye kuomba aliyekuwa dhalili tena kwa kilio, dari'an, kwa unyenyekevu hali ya juu. Yani ni ibada kubwa sana. Ad-du'a wa ibada, ni ibada kubwa sana. Fallahu akbar man yurja wa a'zamu an yarudda bilbasi man sioni uzuri bwana. Naam. Man kaffan lahu rafi'an, sawa eh? Fallahu akramu man yurja, Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu kabisa kuliko wote anayestahiki hasa kuombwa na kutarajiwa kujibu. Wa a'zam Na ni mtukufu na mkuu Allah subhanahu wa ta'ala, an yarudda bilyasi, kumkatisha mtu tamaa, man kaffan lahu rafi'an, yule ambaye viganja vyake au kiganja chake kimemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Hadha akhir juz walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amin, amin, amin. Sheikh anasema hapa ndio nimemalizia, na akamalizia kuomba dua. Sawa eh? Kwa hiyo kitabu ambacho tulikuwa kidogo tu, hichi kitabu si kikubwa, tunaenda nacho na tunaenda nacho maksudi ili angalau tunaofanya, na rejea tena, sisi tunaofanya angalau roho zetu zifanye nini? Zitulie. Maana kama tulivyosema hizi dua zinaombwa, lakini mtu unafika pahali kwa kelele nyingi zinazopigwa nje unaona na mimi bora siinue mikono, utaonekana mtu wa bid'a. Kumbe wewe uko kwenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sipanguse uso bwana, nitakuwa nafanya bid'a. Kumbe wewe unachokifanya ndiyo kaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kina fadhila kubwa sana. Ndio maana tukasema tusome haya tuyaone ili tunufaike. Tunaendelea tena kidogo, nimekuleteni hizi mtazipitia. Sheikh, hiyo kana wewe utatizama Sheikh Muhammad nani mwingine. Waliozungumzia masala hizi ni madrasa kubwa iliyokuwa zikiendeshwa na wanazuoni wa kimadhhabi ya Kimaliki, sawa eh? Na sehemu ambayo walikuwepo miongoni mwa wanazuoni wa madhhabi ya Maliki ni huku wanawaita Tawansa na Almaghariba, wanazuoni wa pande za Tunis na pande ya Magharibi. Huku madhhabi ya Maliki yametawala kwa kiwango kikubwa sana. Na miongoni mwa wanazuoni ambao wametajika ni mwanachuoni Muhammad bin Sahnun. Huyu mwanachuoni amezaliwa mwaka wa 202 Hijri na amefariki mwaka 256. Kama sikosei kapishana kidogo tu na Imamu al-Bukhari. Sawa eh? Madrasa yao na taaluma yao wamewaachia na watu wameendeleza, na kupitia masomo na taaluma walizosomesha. Na baba yake ambaye alikuwa ni al-Qadhi, yeye ni qadhi wa Kimaliki maeneo ya Maghrib. Baba yake amezaliwa mwaka 160 Hijri na amefariki mwaka 240 Hijri. 160 ni karne ya pili. Sawa? Kuanzia baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka 9 na kuendelea hapa pote mpaka 99, hii yote mpaka 100, hii karne ya mwanzo. Kuanzia 100 na mpaka 199, hii ni karne ya pili. Na inasemekana Imam Bukhari amezaliwa mwaka 190 na kidogo, kama 94 kitu kama hivyo. Tumefahamiana eh? Kuanzia 200 na kuendelea mpaka 300 kufikia hapa, hii ndio karne ya tatu. Sijui tumefahamiana eh? Sasa huyu mwanachuoni ni katika wanazuoni wamezungumziwa sifa zao ni kubwa sana. Huyu baba mtu hasa, huyu alikuwa ni al-faqihi al-bari', mwanachuoni ana fiqhi na alikuwa hodari sana. Al-wari' as-sadiq, alikuwa mcha Mungu na alikuwa ni mtu mkweli. Alikuwa na sifa ya as-saramatu fil haqq na az-zahadatu fi dunya. Alikuwa ni mkali sana kwenye mambo ya haki, hakuwa mregevu kabisa. Na alikuwa ni mtu ambaye kaipa mgongo dunia kabisa. As-samaha, alikuwa ni mtu mwepesi, mstamilivu, msamehevu sana kwenye mambo yale binafsi yanayomhusu yeye, lakini si kwenye mambo ya dini. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni samehe. Sawa eh? Huyu mwanachuoni jina lake hasa anaitwa Abu Said Abdussalam bin Said bin Habib At-Tanukhi, na huyu mwanao anaitwa Muhammad bin Sahnun, huwa Abu Abdullah Muhammad bin Sahnun bin Abdussalam bin Said bin Habib At-Tanukhi. Na huyu mwanachuoni Sahnun bin Said At-Tanukhi ndiye aliyetunga kitabu maarufu kama mnakisikia kinaitwa Al-Mudawwanatu Al-Kubra. Sawa eh? Sasa Madrasa ile ina haia ya kutoa fatwa, na iliulizwa hiyo fatwa na ikajibu hukmu dua alfuradi au aljamai khalfa as-salawati kana yad'u al-imam kaan yad'u al-imam wal akharun yu'minun. Sawa eh? Kaan yad'u al-imam wal akharun yu'minun. Nini hukumu ya dua? Mtu kuomba dua peke yake au kuomba dua pamoja na wenziwe, tena baada ya sala za faradhi. Mfano imamu anasoma na wengine wanaitikia amin. Ndio hichi tunachouliza hapa, ambacho wanaulizia watu maswala. Sawa eh? Nikaona tusiwe tunajibu tu, yule bwana anapenda mambo hayo ndio anajibu hivyo. Sawa eh? Tutaje zile hoja na dalili ambazo ndio tumeziona kwa wanazuoni na ndio zinazotegemewa, na nguvu ya hoja hizo na dalili hizo zikoje, mbali ya kuwa tayari kuna dalili za jumla jamala. Sawa eh? Zipo dalili za jumla jamala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 60 ya surat Ghafir, anasema Mola wenu mlezi mtukufu, ud'uni, niombeni, astajib lakum, mkiomba tunaitika. Wanasema wanazuoni hapa, Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kutia hata herufi ud'uni astajib. Sawa eh? Niombeni naitika, niombeni najibu. Na kwenye aya 185 ya sura al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Hapa pia wanazuoni wakasema, tazameni hii jawabu. Allah jalla jalalu sehemu nyingi, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir. Pana neno qul kati na kati baina ya suala na jawabu. Yasalunaka wa yasalunaka anil mahid qul huwa adha. Yasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Sawa eh? Na mfano wa hivi kwenye Quran sehemu nyingi, lakini hapa imeambiwa wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sio faqul, yani Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka hata kuingiza neno kul. Wanasema hapa lazima pana hikma kubwa ndani yake, lazima pana hikma kubwa. Ni kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuomba, kama inavyosema wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina yusalu yaghdabu. Allah anachukia ukiacha kumuomba. Wewe kama humuombi ndio Mwenyezi Mungu anachukia. Leo tuna shadidia mazoea ambayo kwa kweli tunawafanya watu wasimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wengi hawajui hata hiyo kuomba yenyewe hawajui. Hasa ukimwambia mtu hebu omba dua, mimi mara ngapi hapa nawafanyia vijana bwana, hebu omba dua. Sheikh Musa, kweli si kweli? Vijana wanakimbia kabisa. Kuna mmoja tutakuta humu ndani wanajenga, wanasema Imam Malik moja katika sababu ya kuwa yeye, iko riwaya inayoonyesha kuwa yeye alisema ni bid'a, iko riwaya, lakini ziko riwaya nyingine inasema la. Sawa eh? Hiyo riwaya imejengewa hoja kuwa kasema ili yule imamu anayeomba dua asifikie pahali mpaka akajiona mtukufu baina yake na wale watu wengine. Lakini unaweza kukuta hoja sijui ni yake mwenyewe imamu, anapewa heshima yake, lakini yeye mwenyewe alisema kullun yukhadhu min qawlihi wa yurad. Sawa eh? Sio kila mtu anayeomba dua anaomba kwa yeye anajiona mtukufu. Tunawapa dua hapa watoto wadogo kabisa kutuombea, au hatuwapi hapa? Tunawapa kabisa. Na wallahi huwa tunawapa wale watoto, tunafurahi nafsi zetu na tunaitikia tena kwa unyenyekevu. Wakati mwingine tunawapa dua watu wanaomba hata hawajui kuomba, lakini ana hamu aombe na yeye. Sisi tumefahamiana? Na sisi wallahi tunafurahi katika nafsi zetu, tunajisikia faraja hasa na tunajisikia raha tena, tunamnyenyekea sasa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, anayokusudia ya kheri ndani ya moyo wake tupe ya Rabbi, kwa sababu hatujui ule, kama alivyosema Mtume swalla sallam, rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la barra. Unaweza ukamuona mtu Dhalili, katimkwa na manywele, nguo zake si nguo. Yani ukimuona akija kwenye milango ya nyumba ya watu, we vipi, we babu vipi, mbona uko hapa bwana? Hebu ondoka, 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 ondoka. Atakuwa anafukuzwa, lakini mbele ya Allah subhanallah, akiinua akiomba dua irudi Sheikh. Na tunaona matunda ya watu kama hao wanaomba dua, Mwenyezi Mungu anafungua khairati. Sisi tumefahamiana? Kwa maana ya kuwa hoja ya Imam Malik inamaanisha ni hoja pale ambapo itakapokuwa kile anachokihofia hakipo, basi hakuna sababu ya hiyo hoja. Sisi tumefahamiana? Yaani madamu hakuna mtu anayejitukuza kujiona yeye mtukufu, sawa, na watu wanafanya kwa ikhlasi kabisa, basi hiyo hoja itakuwa haina mashiko hapo, sawa. Itabidi hata yeye mwenyewe manake ndo anaunga mkono, na itakuwa zile riwaya nyingine vile vile zinaonesha ambazo katamka wazi kuwa la basa bidhalika, hakuna tatizo ya hilo, na yeye kayakuta hayo pale Madina. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wanaanza kwa kusema hukmu duai alfuradi au aljamai, hukmu ya dua ya mtu anayeomba peke yake au kwa jumla, baada ya kumaliza sala, khalfa salawat, baada ya kumaliza sala, ka an yad'u al-imam wal akharun yu'minun, imamu anaomba na waliokuwa wengine wanaitikia. Anasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, fa inna ad-du'a aqiba as-salawati al-maktuba muraghabun fihi shar'an min qibali rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tambueni hii dua kuombwa baada ya sala, muraghabun fihi, imetiliwa mkazo hasa na kuhimizwa ndani ya sheria. Lakini unasikitisha kusikia watu wanakuambia baada ya sala za faradhi hamna dua hasa kabisa, hamna hasa, haifai hasa kuomba dua baada ya sala ya faradhi, hakuna hasa uombe dua baada. Na mtu anajenga hoja, anataja shekhe fulani, imamu fulani kwenye karne fulani ya mwaka 600, 700, 800, mia ngapi, hawa nyuma wote walosema kuwa hili ni jambo la kheri na ni jambo la sheria na ni sunna thabita, wote wale hawana maana. Anawaaminisha watu kuwa imamu yule tu alichokisema yeye ndio sahihi, kama kwamba huko nyuma kulikuwa hakuna mashekhe na hakuna maimamu wengine tofauti. Faqad rawa at-Tirmidhi an Abi Umama radhiyallahu anhu qala, amesimulia Imamu Tirmidhi hadithi amepokea Abi Umama, na hadithi hii nimeiona kwenye Riyadhus Salihin imetajwa. Qila ya Rasulullah, ayu duai asma, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, dua gani inaitikwa hasa ukiomba hiyo hairudi? Qala jawfi al-layli al-akhir au al-akhir, kwa mujibu wa riwaya, jawfi al-layli al-akhir ni usiku wa kiza ule wa mwisho kabla alfajiri. Wa dubura salati al-maktuba, na baada ya sala za faradhi. Wa maana ayu duai asma, maana ya kuwa dua gani inaitikwa, aqrab lilijaba, maana yake iliyokuwa iko karibu sana kujibiwa. Na maana ya neno dubura salati almaktuba ay baada salati almaktuba, sio mwisho kama wanavyolazimisha watu kufasiri, kwa sababu neno dubura kweli linatumika dubura manake mwisho mwisho, sawa, lakini maeneo mengi mno yanatumika baada, ndio neno dubura, sawa. Sasa watu wana machambuzi wanalazimisha, yaluuna anaqa nusus, wanazipinda shingo za matamshi ya sheria ili ziende na vile wanavyotaka wao. وقد أخرج الطبري من رواية جعفر بن محمد الصادق قال الدعاء بعد المكتوبة أفضل من الدعاء بعد النافلة كفضل المكتوبة على النافلة. إمام الطبري amepokea riwaya ya Jaafar bin Muhammad as-Sadiq anasema dua baada al-maktuba, baada ya sala ya faradhi, afdal, ni bora kuliko dua baada ya sala ya sunna. Kama vile ufadhila za sala ya faradhi kuwa ni kubwa kuliko fadhila za sala ya sunna. Kwa hiyo na dua vile vile Iliyoambatana baada ya sala ya faradhi ni bora na ina fadhila kubwa kuliko ile iliyoambatana baada ya sala ya sunna. Dhakara dhalika, maneno hayo ameyataja Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni huyu mkubwa maarufu, fil Fath, katika Fathul Bari, sharh ya Sahihi al-Bukhari, ametaja hayo maneno. Wasakata anhu fi athna sharhi likitabi ad-da'awat, alipokuwa anasherehesha katika mlango unaozungumzia ad-da'awat fi Sahih al-Bukhari, babi ad-du'a ba'da as-sala, wa mimma qalahu rahimahullah. Sawa eh? Wasakata anhu fi athna sharhi, alipokuwa anachambua hakwenda sana, akanyamaza. Likitabi ad-da'awat, katika mlango unaozungumzia da'awat fi Sahih al-Bukhari, babi ad-du'a ba'da as-sala, wa mimma qala, miongoni mwa maneno aliyosema rahimahullah Ibn Hajar fi sharhi li hadha al-bab, ay al-maktuba, hapa ni sala ya faradhi. Wa fi hadhi tarjuma raddun, akasema hivi katika haya hii tafsiri ni radd ala man zama anna dua ba'da sala la yushra. Hii ni majibu ya kutosha kabisa kwa yule anayesema baada ya sala faradhi hakuna dua. Kasema maneno hayo mwanachuoni mkubwa aliyosherehesha Sahih Bukhari. Sasa hata kama utakuja na wanazuoni wengine wamesema sivyo hivyo na huyo kakosea, haya we mfate huyo aliyosema huyo kakosea, lakini huyu kasema hivi ni sahihi na nyie ndio mlokosea. Sasa anaifuata huku usimwambie kakosea, huyu kapatia tu. Intaha kalamu rahimahullah, maneno yake amemaliza. Wa tasmiyatu al-Bukhari rahimahullah li hadha al-bab bihadha al-ism, Imam al-Bukhari huu mlango wake tu kusema, yani hoja haiko aliyesherehesha, hata huyo Imamu al-Bukhari mwenyewe alipoweka ule mlango akasema mlango unazungumzia dua baada ya sala. Maana yake yeye anapinga au anaunga mkono. Huu ni mlango, nitazitaja hadithi za Mtume swalla sallam zinazoonesha umuhimu na fadhila na sunna ya dua baada ya sala. Anaunga mkono, anapinga? Sasa uambiwe vipi wewe hata ufahamu? Sawa eh? Ikiwa anapinga basi ataandika babu nahi, mlango wa kukataza kuomba dua. Na hakuna wanazuoni, tutakuja kuona huko mbele, wanazuoni wanasema hakuna hata hadithi moja iliyokataza watu wasiombe dua baada ya swala. Lakini zipo hadithi tel zinazosema wakati huu usisali, wakati huu usifanye hivi, wakati huu usifanye hivi. Lakini hakuna hadithi yoyote hata moja iliyosema kuwa baada ya sala ya faradhi wewe usiombe dua. Lete tu subhanallah, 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 subhanallah. Ukimaliza hizi na alhamdulillah, ukimaliza hizi at-tahmid, at-tasbih, hizi zote ni za kheri na zina fadhila kubwa, hazina chembe ya shaka. Lakini ukishakumaliza wewe kurupuka nda zako. Au wengine wakwambia wewe omba tu peke yako tu. Lakini huku tunaambiwa mkiomba kwa pamoja itakuwa ni ada, na ikiwa ada basi itakuwa sasa bid'a. Je, akiomba mmoja akafanya ada, ye mmoja tu akafanya hii ada, itakuwaje? Wa tasmiyatul Bukhari, huku Imamu Bukhari kulipa jina mlango wake huu kwenye kitabu akasema babu ad-du'a ba'da as-salah, basi inatosha kabisa. Yadullu ala mashru'iyyati ad-du'a ba'da as-salah, maana yake ni kuwa Imam Bukhari anatuonesha kuwa kuomba dua baada ya sala ya faradhi ni sheria kabisa. Waqad arshada kathiru min alulama ila istihbab ad-du'a ba'da as-salati al-maktuba fi musannafatihim, wanazuoni wengi sana wamesema sasa hili ni jambo mustahabu, limependezeshwa sana baada ya sala ya faradhi katika vitabu vyao vingi. Minhum alladhina sabaqa dhikruhum wa humul Bukhari, miongoni mwa hao tuliotangulia kuwataja, Imam Bukhari kafanya hivyo fi jamihi, wa Ibn Hajar katika sharhi ya Sahih al-Bukhari, wal Imam Ibn al-Jazari ad-Dimashqi fi kitabi Iddat al-Hisn al-Hasin min kalami Sayyid al-Mursalin kwenye kitabu chake, wa minhum al-Imam an-Nawawi, miongoni mwa hao ni Imam an-Nawawi sawa, fi kitabi al-Adhkar wa kitabi al-Majmu' sharh al-Muhadhab Waqad qala fihi far'u qad dhakarna istihbab adh-dhikri wad-du'a lilimami wal-ma'mum, na akataja far', akataja sehemu kama tawi, akaika machambuzi ya ziada, akasema dhakarna istihbab adh-dhikri wad-du'a, tushataja huko kuwa ni sunna kuleta nyuradi na dua lilimami, kwa imamu, wal ma'mum ikiwa pekee, ikiwa yuko peke yake au anaomba kwa ajili ya maamum kuitikia, wal ma'mum na maamum yeye kuomba peke yake au kuitikia na imamu, wal munfarid na aliyesali peke yake akaomba, wa huwa mustahabun aqiba kulli salawati bila khilaf. Na anasema inapendezeshwa baada ya sala zote bila khilaf. Hapana khilaf kwenye maneno haya. Fataamalu, shekhe aliandika hii fatwa, anasema hawa wanazuoni wa Maghariba wanasema fataamalu rahimakumullah, zingatieni Mwenyezi Mungu akupeni rehma, fi qawlihi bila khilaf, maneno ya Imamu Nawawi aliposema bila khilaf. Sawa eh? Na Imamu Nawawi ni miongoni mwa wanazuoni ambao wahakiki wa madhehebu ya Shafi'i. Wa fi Mawahib al-Jalil fi sharh Mukhtasar Khalil lil-Khattab ar-Ru'aini al-Maliki, na katika kitabu hicho kinaitwa Mawahib al-Jalil, katika sharhi ya kitabu cha Khalil lil-Khattab ar-Ru'aini ambaye ni Maliki, huyu ni mtu wa madhhabi ya Maliki aliyefariki mwaka 954 Hijri, juzuu ya pili ukurasa wa 126. Wala khilafa, anasema hivi mwanachuoni huyu, wala khilafa fi mashru'iyyati ad-du'a khalfa as-salah, hakuna khilafu kwa wanazuoni kuwa kuomba dua baada ya sala haina mjadala, ni jambo la sheria tena la kheri kubwa sana. Faqad qala alayhi salatu wassalam, asma'u ad-du'a jawfu al-layl wa adbaru as-salawati al-maktuba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dua yenye kuitikwa zaidi ni inayoombwa usiku na inaombwa baada ya sala za faradhi. Hizo ndo zina fadhila kubwa sana. Haimpasi manake Muislamu kufanya nini? Kuziacha. Hata kama una haraka usiziache. Hata kama huwezi kusubiri ile ya jumla jamala utaomba peke yako, usiache, wewe omba dua. Wa fil madkhal ibn al-Hajj, na katika kitabu hicho cha Ibn al-Hajj kwenye ukurasa wa 280 juzuu ya pili, wa sunnati al-madhiya alla yutraka adh-dhikri wad-du'a aqiba as-salah, sunna ambayo imeendelea toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopita, haina mjadala kuwa nyuradi na dua baada ya sala zisiachwe. Wa min alulama alladhina nassu ala istihbabi ad-du'a ba'da as-salat al-Imam Al-Wansharisi Al-Maliki, mwanachuoni huyu vile vile naye katamka wazi usunna na kupendezeshwa kufanywa sana kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Al-Mi'yar Al-Mu'rab wal-Jami' Al-Maghrib, katika kitabu chake hicho an fatawa ahli Afriqiya wal Andalus wal Maghrib, katika alipotoa fatwa za Kiafrika, hicho kitabu ndo amekipa jina hivyo. Wa minhum al-Faqih al-Hanbali Mansur al-Bahuti, miongoni mwa wanazuoni hao ni faqihi wa madhhabi ya Hanbali, katika kitabu chake Kashaf al-Qina ala matn al-Iqna. Wa Ibn Qudama, mwingine mwanachuoni Ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali, na huyu maarufu sana, Imam Ibn Qudama maarufu sana, fi kitabi al-Mughni, na kitabu chake kikubwa kinaitwa Al-Mughni Ibn Qudama. Wa ghayruhum kathir, na wengi katika hao wanazuoni. Hadha fi ma yahusu du'a ala al-umum, hii inazungumzia machambuzi kuhusu umuhimu wa ile dua tu kiujumla jamala. Amma binisbati dua ala wajhi al-khusus faqad waradat kathir min al-ahadith an-nabawiyya as-sahiha. Ama ukisema dua kwa upande wa kuhusisha, basi hai zimepokewa hadithi nyingi sana, allati turaghibu fi ad'iyatin makhsusa ba'da as-salat al-maktuba, zilizotaja dua maalum baada ya sala. Kwa hiyo dua tu baada ya sala ina kheri kubwa sana. Dua yoyote utakayoomba usiache. Una shida zako, una matatizo yako, pale ndo pale pazuri pa kuomba, sio pa kukimbia misikiti.
Minha ala sabili almithal, mfano wa hadithi hizo, kwa mfano tu, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi alipokea Imam Bukhari na Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha faragha min as-salah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali, qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huu ni uradi, sawa eh? Allahumma, dua hii sasa, ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi, la mania lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka aljadd. Ya Rabbi, kile ambacho utatupa na umewapa waja, utakachotoa kuwapa waja, hakuna ukizuia ya Rabbi, tupe ya Rabbi. Hii ndio takdiri ya maneno. Wala mu'tiya lima mana'ta, ya Rabbi, kile ambacho utakizuia hakuna atakayetupa mwingine ya Rabbi, usizuie ya Rabbi. Ndio maana yake maneno haya. Ila kama kuna mtu anafahamu kuwa amesifu tu basi tu, unapomsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi wewe ni Ghafur, wewe ni Rahim, maana ya Rabbi ni rehemu, nisamehe ya Rabbi, innaka antal ghafurur rahim ya Rabbi. Wala yanfau dhal jadd minka aljadd, aliyekuwa nacho hakimfai chochote mbele yako ya Rabbi. Wa minha ma rawahu al-Bukhari, hii ni hadithi ya mwanzo sahihi, kaipokea Imam Bukhari na Muslim. Hadithi ya pili kapokea Imam Bukhari an Sa'd bin Waqqas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yata'awadhu min duburi as-salah bihaula'i al-kalimat. Ikiwa ile hujaiona kama ni dua, hii ni hadithi sahihi vile vile kapokea Imam Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba hivi: Allahumma, e Mola mlezi, ya Rabb, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabi alqabr. Dua si dua, kaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu atakuja kuleta mjadala, lakini wa kusema tunachozungumza sisi ni kuwa kuomba dua ya pamoja. Shekhe wako mashekhe nimeona katika maandishi yao wanasema hakuna dua hasa baada ya sala. Baada ya sala ulete dhikri tu. Walipoletewa baadhi ya dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema hizo dhikri zote dhikri. Anajifanya mtu kaa punguani. Washangaza sana watu. Basi tu anang'ang'ania mtu hoja yake, wakati hizi dua ziko wazi kabisa. Tutakuja na huko, atakuja shekhe atasema, tutachambua. Wa minha ma rawa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Sahawi ibn Hibban wal Hakim. Miongoni mwa hadithi kaipokea Imam Abu Daud, An-Nasa'i na Imam Ibn Hibban amesema ni sahihi, wal Hakim vile vile Imam al-Hakim fi al-Mustadrak amesema ni hadithi sahihi. Sawa. Muadh an Muadh radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi wa qala ya Muadh, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkamata mkono wa Muadh akamwambia, inni la uhibbuk, mimi ninakupenda sana. Thumma qala usika, nakuhusia ya Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salah taqul, usiache baada ya kila sala ukawa unasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Dua si dua. Kwa hiyo kwa wale wanaopinga dua baada ya sala hawana hoja, chembe ya hoja, basi tu taasub ya kimadhehebu. Nakuhusia usiache dua, Allahumma a'inni ya Rabbi, nisaidie, ala dhikrika, kukutaja utajo wako, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kukuabudu vizuri kabisa. Anaomba dua hii. Wa hadhihi al-ad'iya al-warida fi hadhihi al-hadith tustahab aqiba kulli salah, hizi dua zinapendezeshwa kila ukimaliza kuswali. Maktuba, sala za faradhi, min as-salawati al-khams, kama yustahabu aqiba salati al-maghrib, kama inavyosuniwa baada ya sala magharibi, wa aqiba salati subhi, na baada ya sala ya subuhi, khasatan maalum, an yudhifa al-musalli lima sabaqa al-ati, kuwa yule mwenye kusali aongezee dua hizi zinazofuata. Rawa Abu Daud an Muslim bin al-Harith, amepokea Imam Abi Daud na Muslim bin al-Harith radhiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu asarra ilayhi faqal, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake, sawa eh?
Kwa siri alimwambia, faqala idha nsarafta min salati almaghrib faqul allahumma ajurni minan nar 7 marat. Sawa eh? Allahumma ajirna minan nar. Na hapa Allah kamfundisha ajirni minan nar. Fa innaka in qulta dhalika thumma mitta min lailatika, ukiomba dua hiyo magharibi ukafa usiku huo kuamkia kesho, kutiba laka jawarun minha, Allah anakupa kile ulichokiomba, kinga ya moto. Allah tujalie miongoni mwenye kuomba hayo tukapewa kinga ya moto. Wa idha sallaita subha, utakaposoma sala, utakaposali sala asubuhi, faqul kadhalika, sema hivyo hivyo, Allahumma ajirni minan nar fa innaka in mitta min yawmika kutiba laka jawaru minha, ukifa mchana huo kabla ya kufika magharibi, ile hifadhi na wewe unaipata. Sawa. Sasa kusema kwa pamoja Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma, bid'a. Ajabu hii. Ukiwaambia lakini Mwenyezi Mungu sikasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuinua sauti, hakufanya ina masahaba? Atakujengea hoja hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaamrisha, manake masahaba walikuwa wanafanya hawafanyi. Na tutakuja kuona hadithi ya Ibn Abbas huko mbele, anasema nilikuwa ninajua kuwa watu wamemaliza kwa misauti inayoinuka kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanya hizi nyuradi walizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale Waarabu akimsikia mtu kidogo akasema Allahumma ajirni minan nar, basi shaijua Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Sasa kuna mtu humu ukimwambia sema Allahumma ajirni, Allahumma, anaitafuta ile ajirni yenyewe anaitafuta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuchagulia hasa kuwa kumfundisha mtu nyuradi katika wakati maalum au dua katika maalum, basi pale kwenye ule wakati wake hasa. Na walimu wanafahamu hayo, waliosomea ualimu. Miongoni mwa kitu cha kumfunza mtu uzuri ni pale ambapo linapofanyika ile jambo husika. Wewe leo mtoto umemkuta, mfano mtoto kishakuwa mkubwa tena miaka 6 miaka, lakini bado anakojoa surualini, na pale ukamkuta pale anajitia kulialia, na huku kishakojoa pale kishaharibu zulia. Ala, wewe ndio ulokojoa hapo. Wewe si nakwambia siku zote useme kama unataka kukojoa, lete njukuti. Maana usimpige mtoto katafuta bakora kaona kaona wanyoka. Lete njukuti, zitamnyotoa tu mbili tatu atajua. Lakini ukasubiri mpaka siku ya pili, njoo wewe jana ulikojoa, hata kukumbuka hakumbuki, unamuonea shekhe. Mfunze wa ule wakati wake, unamuonea hivyo. Mfunze kwa ule wakati husika. Hadithi nyingine amepokea Imam Bukhari, wa rawa al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu, dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Ummi Sulaim, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa bibi Ummi Sulaim. Faatathu bitamrin wa samnin, akamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam tende na samli. Na watu waliokuwa wanatafuta nguvu za kiume kidogo zipate nguvu, basi tende na samli, tende na samli. Lakini samli albaladi wanasema ile samli ya ng'ombe yenyewe ya asili ipo madukani, lakini inauzwa ghali kidogo, sijui inauzwa 20,000 nusu kilo. Wanasonga haya, kwa sababu tende inatia nguvu, inatia damu na ina vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo anasema alipoingia akamletea tende na samli. Qala aidu samnakum fi siqaihi wa tamrakum fi wi'aihi, samli yenu irejesheni kwenye chupa yake na tende yenu katika chombo mchohifadhia. Fa inni saim, mimi nimefunga. Alisema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama, ikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, ila nahiyati min albayt, sehemu ya pembeni kwenye nyumba. Fasalla, akasali ghaira almaktuba, sala ya sunna. Fadaa li Ummi Sulaim, alivyomaliza akaomba dua kumwombea Ummi Sulaim wa ahla baitiha, na kuwaombea watu wa ile nyumba.
Kwa hiyo inatakiwa na wewe, Mtume swalla salam kakirimiwa na hakula kwa sababu amefunga, na alivyomaliza kafanya nini? Kawaombea dua. Sasa leo wewe umekirimiwa, umeletwa pahali, umekula chakula. Nimeona hayo kwenye maandiko, watu wakialikwa pahali wakila chakula, wakimaliza wakifanya ndo ada kuomba dua, bida. Sawa, ile kufanya ada bida, mpaka ikatafutwe hadithi ya Mtume swalla sallam, na walikuweko masahaba wote wamealikwa harusi na akaomba dua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kulazimisha sunna mtu anayotaka yeye kichwani mwake. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, anasema mwanachuoni al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, kwa sababu hii ni hadithi imepokewa kwenye Sahih al-Bukhari. Imam al-Hafidh Ibn Hajar anasema fi Fath al-Bari sharh Sahih al-Bukhari, wa fihi, ndani ya hadithi hii mashru'iyyat ad-du'a aqiba as-salah, tunapata faida kuwa hizo sala za sunna basi ni sheria kuomba dua ukimaliza kusali. Yaani sala yoyote ya faradhi au ya sunna ni muhimu sana kuomba dua, na faradhi ndio fadhila zake kubwa zaidi. Tusiache, tunasoma haya ili tujue kama tunachokifanya kiko sahihi. Usijione unachokifanya wewe kiko batili, anachokifanya mwingine kiko sahihi. Unachofanya wewe kiko sahihi. Warawa al-Bukhari an Amr bin Maimun al-Audi qala kana Sa'd yuallimu banihi haula al-kalimat. Anasema Bukhari kwenye hadithi alipokea kutoka Amr bin Maimun al-Audi qala, anasema alikuwa Sa'd sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha watoto wake haula al-kalimat, maneno haya, kama yuallimu almuallimu alghilmana alkitabata, kama mwalimu anavyomfundisha mtoto kuandika herufi moja baada ya nyingine, na yeye akiwasomesha wanawe maneno haya waseme Allahumma yata'awadh, naam, wa yaqul, na alikuwa anasema inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yata'awadhu minhunna dubura as-salah. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akimaliza kuswali ndio tumemsikia akiyasema haya. Kwa hiyo masahaba kwenye hadithi tofauti nyingi tu walizosema wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala anasema hivi, inamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akafumba mdomo anapitisha ndani kwa ndani, ndio maana yake. Masahaba wanahadithia mpaka sala hizi za dhuhuri na laasiri, wanajua sura alizokuwa akizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala za siri, lakini wanajua mpaka sura alizokuwa akizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yusmi'una, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusikilizisha baadhi ya aya, baadhi ya maneno tunasikia. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bubusa na nyamaza kimya, hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Imamu Nawawi kwenye kitabu chake cha Adhkar akasema miongoni mwa nguzo ya kusoma, nguzo ya kusoma an yusmi'a al-insanu nafsa. So nakumbuka Sheikh Muhammad tumesoma maneno haya. Tumeyasoma maneno haya toka mwaka wa 97 au 97 na tulipokuwa tunasoma kitabu cha Imam An-Nawawi, kitabu cha Adhkar cha Imam An-Nawawi, tulipokuwa kule Betras. Nguzo ya kusoma kama alivyosema wanazuoni, nguzo ya kusukutua ni kufanya nini? Anyudira, ayazungushe yale maji katika kinywa chake. Yaani kusukutua si ukachukua maji ukatia mdomoni alafu uyatikise hasa, sawa? Hapo ndo umesukutua. Na kusoma sio kukaa hivi, sawa? Hapo utakuwa wewe tumir alqiraa, unakipitisha tu kwenye moyo, sawa, kina fadhila, lakini sicho kilichokusudiwa. Kilichokusudiwa ni kile alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim. Lakini aliwakataza masahaba zake kuwa msiinue sauti mpaka ukamkera mtu aliyokuwa jirani yako. Fa inna ahadakum yunaji rabba, kila mmoja wenu au mmoja wenu anakuwa pembeni na yeye anafanya nini? Anazungumza na Mola wake. Kwa hiyo usifike pale kwenye sida subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiya, utakera wenzio, utapata dhambi. Lakini subhana rabbiyal a'la, subhana, subhana, sauti ambayo wewe Isikia. Pengine nikiondosha maiki hapa inawezekana aliokuwa hapa asikii. Kwa hiyo alikuwa anawaelimisha, yakulu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikinga kwa maneno haya. Maneno gani haya? Allahumma inni a'udhu bika minal jubn, ya Rabbi, najikinga, ni hifadhi ya Rabbi, wewe ndio utakayenikinga, minal jubn, nisiwe na woga. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhilil umr, na ninajilinda kwako ya Rabbi, nisije nikarejeshwa kwenye umri wa chini uliokuwa dhalili kabisa. Yani umri wa utu uzima, tena huna chochote unachoweza kufanya, taabani nafsi yako. Alikuwa anajikinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameitikwa dua yake, ameondoka na miaka 63. Sawa. Wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabi al-qabr, najilinda kwako ya Rabb, fitna ya dunia, fitna ya adhabi al-qabr. Anasema fahaddathtu bihi Mus'aban, nikaenda nikamwambia Mus'ab, fasaddaqahu, akanambia kweli kweli hayo maneno. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunamsikia. Sawa eh? Maana kuna mengine anawafundisha baadhi ya masahaba wanajua na wanaambizana. Kuna mengine akifanya Mtume sallallahu alaihi sauti na masahaba wakisikia, na akifanya kwenye wakati hasa. Ndio huyu sahaba anasema, na hadithi ni sahihi, imo katika Sahih Bukhari, akisema haya baada ya sala kwa sauti masahaba wanasikia. Sasa wanamsikia na wao wakisema hawasemi. Au mtu anakwambia kusema subhanallah bid'a, Mtume hakusema hivyo. Basi tugeuze siku hizi, tukimaliza kuswali tusimame tu, jamaa, inshallah tunakumbushana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana katika dua zinazotakiwa baada ya sala, tuseme subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Tutakuwa tumekosea tukikumbushana. Maana mtu anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sasa tutasimama kila siku tukumbushane, tuseme maneno hayo, tutaambiwa tumedumu, tumegeuza ada, itakuwa ni bida ya ajabu haya. Mtu ukishakumpenda shekhe tena akishakusema neno ibnu fulani ibnu fulani ibnu fulani, amekuwa mtume tena. Ufahamu wake tuuchukue kama tena ndo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawa an-Nasa'i an Muslim ibn Abi Bakrata annahu kana sami'a walidahu yaqulu fi duburi as-salah. Imamu an-Nasa'i amepokea hadithi kutoka kwa Muslim ibn Abi Bakrata kwamba yeye amemsikia baba yake anasema dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa adhabi al-qabr. Ya Rabbi, najilinda kwako na ukafiri, najilinda kwako na ufakiri pia, najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Faj'altu ad'u bihinna, anasema alikuwa anamsikia baba yake anaomba hiyo dua, anasema na mimi nikawa ninaomba. Faqala ya bunay aina allamta haula alkalimat. Inawezekana uchapaji hapo umekosea kidogo. Akamwambia, e mwanangu,
Inni alimtu haulai kalimat.
itakuwa ni aina hii, haiwezi kuwa inni, itakuwa aina. Sawa eh? Kwa sababu huyu anamuuliza mwanawe, aina alimta haula alkalimat, umeyajua kutoka wapi haya? Haya maneno nilikusikia unayasema, wewe umeyajua kutoka wapi? Lakini kusema inni alimtu alkalimat itakuwa maneno haya, na hizi ni chapa, wanachapa, wanakosea binadamu. Sawa eh? Aina alimta haula alkalimat, umeyajulia wapi haya? Akajibu, na utajua kwenye ujao. Qala ya abati sami'tuka tad'u bihinna, mimi nimeyajua kutoka kwako, nimekusikia we, nikija na wewe kusali ndo nakusikia unasoma soma. Mtoto mdogo ukamsikia mara moja mbili tatu, Waarabu shekhe, si ndo lugha yao? Sawa eh? Fi duburi sala fa akhadhtuhunna anka, ndio ile aina wapi nimekusikia wewe ukimaliza kuswali unasoma, fa akhadhtuha au fa akhadhtuhunna anka, nikazichukua kutoka kwako hizi dua. Sawa eh?
Qala falzamhunna ya bunayya, basi dum nazo, zing'ang'anie, usiziache. Sawa? Fa inna nabiyya Allah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u bihinna, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika akiomba hizo dua fi duburi sala, baada ya sala siku zote akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nimechukua huko. Sawa? Ndio nimechukua huko. Baqiya mas'alatani tataallaqani bihadha almawdu'. Sawa? Anasema shekhe, baada ya machambuzi hayo tuliyotanguliza, kumebakia masala mawili, kumebakia mambo mawili. Sawa? Masala ya mwanzo tataallaqu mutaalliqatun bi raf'i alyadaini, inahusu suala la kuinua mikono fi dua. Fanaqulu kadha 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 kadha, kachambua. Ukifungua ukurasa mwingine, almas'alatu thaniya, masala ya pili, tataallaqu bidua jama'atan ba'da salawat, inahusu dua ya kuomba kwa pamoja. Hii imezuka zuka wapi? Sawa? Sasa hizo ndio masala mbili zilizosalia, anasema Sheikh. Maana yake anataka kuzichambua moja baada ya nyingine na kuoneshe kama alivyokuonesha huko nyuma umuhimu na zimetoka wapi. Tunasimama hapo inshallah, kwa sababu hizi pana machambuzi marefu yanahitaji machambulizo na kila moja inabeba kurasa kadhaa. Tumefahamiana eh? Yenye kurasa moja, mbili au zaidi ya hizo. Kwa hiyo tunarejea tena, tunasomeshana haya ili nyoyo zetu zitulie. Maana kuna watu wengine, shekhe bwana somesha mambo mengine, mambo ya khilafu khilafu. Si swala la khilafu tu, wala hatuzungumzie si khilafu kubishana na watu au tunataka mijadala na watu. Mimi hata sina elimu hasa ya kujadiliana na watu. Aliyekuwa anataka kuja kunambia aje nyumbani anambie, au kama na swala anataka kuja kuuliza aje hapa, nitamjibu nitakachojua. Nilichokuwa sijui nitamwambia sijui shekhe, nenda katafute wengine, mimi sijui. Sawa eh? Anataka kuja kumkosoa, akipenda hapa haya aje, akipenda aje kumkosoa nyumbani kwangu kwa heshima, nitafurahi wallahi. Na wallahi na billahi tallahi, akinibainishia ninachosema hapa sicho, wallahi nakuja hapa hapa nakwambia ni kwa bwana, si lazima nimtajie, lakini mtu wa shekhe kanisaidia bwana, siku fulani nilisema hivi pale nilikosea. Wallahi mimi sioni aibu kusema hivyo kabisa kabisa kabisa, bali ni fahari. Arrujuu ila alhaqi fadila watamadi ala albatili radhila. Kurejea kwenye haki ukasimama, mtu akikurejesha ni utukufu huo. Na kung'ang'ania jambo la batil, ushalijua hili ni batil, huo ni radhila, ni jambo ovu kabisa, halistahiki Muislamu kulifanya. Kwa hiyo tunaelimishana haya si kwa kushindana, lakini tunaelimishana haya ili wale wanaofanya nafsi zao zitulie kabisa, kuwa bwana sisi tunafanya na tunachokifanya kiko sahihi. Kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefanya masahaba, hata kama hadithi hazijaja sarahatan za kueleza vile unavyotaka wewe, lakini mjumuiko wa hadithi na ziko nyingine ni nas zimetamka wazi kabisa, na mengine yanajulikana kwa karain, kama suala la kuinua mikono, kuwa wapi kainua na masahaba wameinua. Sasa mpaka hadithi iseme kuwa akainua mikono na sie tukainua, lakini ziko hadithi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu aliwaambia watu, ya ibadallah irfa'u aydiya, inueni mikono yenu. Na ziko hadithi wanasema hawainui watu mikono. Tutakuja kuona huko mbele, atazichambua Sheikh. Sasa tunazisoma hizi ili nafsi zetu zifanye nini? Zitulie, tujue kile walichokuwa kikifanya mashehe zetu waliopita nyuma huku kilikuwa kiko sahihi, kimefanyika toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa maimamu wakubwa wakubwa. Tutakuja kukuta huko Imamu Shafii na wengineo na Imam Malik na wengineo, tutakuja kukuta huko wanachambuliwa, sawa, ili kuonesha kuwa kitu sahihi. Kwa hiyo kama sahihi, watu wanaopiga kelele, waachie tu wapige kelele, hataki haya, la ikraha fi dini. Hata kuslimu mtu halazimishwi. Achilia mbali kumwambia mtu bwana omba dua, inua mikono, hataki, si basi, si anakosa fadhila yeye mwenyewe. Lakini kusema na kuwaambia watu na kuwafundisha watu ni jambo la kheri. Wallahu aalam. Inshallah, kama mtu ana swala.
Swala
Sasa wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hoja hiyo kuwa Mwenyezi Mungu msikivu, lazima muinue mpige kelele. Sasa ingelikuwa tunapiga kelele ya kweli, basi watakatazwa au na upiga kelele, lakini tunaomba sauti ya kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba, masahaba wamemsikia, sikainua sauti kweli. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuinua kupiga makelele, sawa, lakini hatupigi makelele, tunaomba dua tusikikwe, watu waitikie dua.
Sasa hoja ya pili wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile alikuwa akiwafundisha watu. Sasa kwa nini nyinyi kama hivi katika darsa msikae mkafundishana, alafu pale mkaja mkaleta polepole bila kuwakera wengine?
Si sunna hiyo kuleta polepole unaosema wewe, hiyo kuleta polepole hivyo si sunna. Mtume swalla salam kawafundisha watu baada ya wakati ule wenyewe hasa husika, na tutakuja kuona humu, tusitangulie kuyazungumza sasa hivi, tutakuja kuona humu. Sitoi mie tu mfukoni kwa sema mimi nachambua tu na sherehesha basi, sawa, ndio ninachotoa mie, lakini tutaona humu wanazuoni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na machambuzi ya wanazuoni katika hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo unapoulizia ulizia vote vitazungumzwa, wala usiwe na haraka, sawa eh? Kuinua sauti sijui we usiwe na haraka. Naam,
Mwalimu, mimi niko hapa kwamba kama ulivyosema hapo kwamba unadarsisha kwamba watu wapate kufahamu na kuweza kuomba hizi dua, lakini vile vile upande mmoja ni wale kama wanavyosema kwamba wanasema kwamba huu ni uzushi na wanaokataza watu wasiombe dua.
naam, naam.
Sasa swala liko hapa, kama wewe ulipo hapo na sisi wapo wanafunzi, wapo na wasikilizaji, na vile vile kule na yeye anao wanafunzi na anao wasikilizaji. Sasa nataka kujua hapa hawa waliokuwa wamewakataza wakawa hawaombi, na hawa huku waliokuwa wanaamrisha wakawa wanaomba. Hapa atakuwa makosa yapo kwa wanafunzi au kwa wale walioweza kusababisha kuwakataza wakawakosesha zile fadhila, na huku unaombea kwamba kuwafundisha kwamba watu wapate zile fadhila, lakini ikawa sivyo kama wanavyosema wao. Hapa ndo nilikuwa nataka
Suala unasema kuwa nani watakuwa sasa, ikiwa kuna mashehe wanawafundisha watu wasiombe dua, kuna mashehe wengine wanawafundisha watu waombe dua ili wapate fadhila. Sasa watakuwa wanaokosea nani? Ndio suala lako. Atakayekosea aliyekusudia hasa kukosea, aliyekusudia hata kupotesha watu, huyo ndo kafanya dhambi ya maksudi. Tumesoma hapa kwenye tafsiri ya ayati al-ahkam, tena bahati nzuri kwenye wiki ile iliyopita, sawa eh? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnas, hakika wale ambao waliokuwa wanaficha mambo ya haki tuliyoyashusha, mambo ya ubainifu yaliyokuwa yako wazi, sawa eh? Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'in. Kwa hiyo kama shekhe yoyote ikiwa anayeshadidia waombe dua au anayeshadidia kuwa wasiombe, anakusudia sasa kupotosha watu wasipate fadhila, huyo ndo anastahili kupata dhambi. Sijui umenifahamu. Lakini ikiwa ndiyo ijtihadi yake, kajitahidi, kahangaika, kaona hichi ni sahihi na mimi nina imani ni sahihi na ninasomesha kwa ikhlasi ni sahihi, hatakuwa na dhambi. Sawa eh? Lakini wanasema mwenye kuambiwa naye hufanya nini? Hujiambia. Sawa. Mtu anajenga hoja maneno ya watu. Unajua hadithi ya Mtume iko wazi, lakini anakuja mtu anabirua, anajenga tafsiri, shekhe fulani kasema hivi, alafu ule shekhe anajengeza maneno yake. Sijui umenifahamu eh? Wakati maneno ya Mtume swalla salam yako wazi, hayana utata, alafu anashadidia yale maneno, au anachukua kaida fulani ambayo kaida hiyo vile vile nayo ina ikhtilafu kwa wanazuoni, alafu anawalazimisha mtu kwa kaida ile, wakati huku kuna nusus sariha, yani kuna matamshi ya aya au ya Quran, au ya hadithi za Mtume swalla salam yako wazi kwenye suala husika. Sijui umenifahamu? Yako wazi kwenye suala husika. Sasa hapo kilichobakia nini?
sababu nasema hivyo. Jana nilikuwa darasa ya Darajani, na yeye mada yake ilikuwa kuhusu hiyo dua kwamba haifai na hakuna hadithi yoyote. Yaani mada ilikuwa na kafika mimi kunyosha Swali nikamuuliza haya maswali mawili. La kwanza nikamwambia, je, mtu anatoa pale amemaliza kuswalisha, halafu anasema subhanallah, wewe humfuati yule, unasema wewe huku, je, vipi haitaikana? Akasema yote hayo yanakubalika na nini, lakini dua tu mtu asome peke yake, kwa sababu imamu yeye naye anajiombea vyake. Sasa kaona mimi mwenyewe kaona, na huyu nilipomwambia kama hilo swala la kweo, kisha kanambia hiyo itakuwa hudhuru tena, hudhuru tena.
Sasa suala linakuja hivi, ni kuwa anasema mtu hakuna dua baada ya swala kabisa. Sasa hizi hadithi si sahihi, nasema dua zipo, na Imam Bukhari anasema dua ipo. Sasa hapo uone, yani kama mie ndo ninasema maneno kama hayo, nakwambia bwana hakuna hadithi. Mchosema ni hadithi moja, nimesema hakuna hadithi iliyosema kuomba dua baada ya sala haramu. Sasa wewe kanitafutie, alafu njoo nioneshe, unaambia shekhe, hii hapa kuomba dua baada ya sala haramu. Lakini aliyekwambia kuwa kuomba dua baada ya sala hakuna hadithi yoyote, huyo muongo. Hadithi si hizi hapa tumezisoma, sijui umenifahamu eh? Hadithi ndio hizi hapa tumezisoma. Sheikh, hadithi hizi hapa, anaanza Sahih Bukhari, Sahih Muslim, anaanza sharhi ya Sahih Bukhari, sawa eh? Imam Ibn Hajar al-Asqalani, mlango ulioandikwa. Sasa hadithi ipo haipo? Sasa akitokezea shekhe na nikawa shekhe yenyewe ndio mie, nikasema hadithi haipo na halafu hadithi ipo, mimi nitakuwa mkweli muongo? Muongo. Sasa uongo huo itakuwa moja katika mawili, ima itakuwa ni wahm au ni uongo wa maksudi. Wahm, nimefikiria kitu kama hakipo, kumbe kipo. Uongo wa maksudi manake nimeona nikikubali upo itabidi nivunje msimamo wangu, nikasema hata siwezi nikavunja msimamo wangu bwana, hakuna hadithi hiyo. Sijui umenifahamu eh? Na hapo haitakuwa sahihi. Maana hata jana alikuwa anasema ikiwa hadithi sahihi zipo na mtu kishaziona na zinapingana msimamo wake, anachotakiwa afate hadithi. Imamu Shafi anasema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi, ikisii hadithi hiyo ndio fatwa yangu, kwa sababu zama zao hawazikuweza kuone kila mmoja kuweza make wakati ule si wakati huu na si wakati uliopita kidogo, vitabu vikaandikwa, hadithi zikaonekana zaidi, zikahakikiwa, zikafanya hivi, zikafanya hivi, sawa. Na ziko zilizohakikiwa kwa wakati huo, na ilikuwa shekhe wakati mwingine. Ndio maana mashekhe wengi tunaosikia maimamu hao wakubwa wakubwa walikuwa wakifanya nini? Wakihama. Anaishi pale fulani miaka mitatu, anasikia bwana kuna mtu fulani Imam Bukhari, kuna nani, kuna nani yuko sehemu fulani, anakwenda huko. Huyo Imam Bukhari mwenyewe una hadithi sehemu fulani, anakwenda anafunga safari, sawa. Lakini sasa hivi elimu zimekuwa ni wepesi kuzipata nyingi sana, na hadithi ziko wazi.
Sasa
Tunabakia si mashekhe, tuna shida zetu tu, tuna matatizo yetu.
tusaidie hili swala moja. Amesema kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda nyumbani kwa Bibi Umm Sulaima,
Na
akaletewa tende na samli kwa ajili ya kula, lakini akarejesha akasema kwamba yeye amefunga. Lakini baada ya kumaliza kuswali aliwaombea wale watu wa nyumba. Sasa sisi tunapokuwa tunataka dua, make ustadh bwana amekuja na shida yangu, nataka uniombee dua. Sasa itakuwa kitu kukwambia hichi kwamba niombee dua ndio utakuwa na ubaya. Maana anasema kwani wewe mwenyewe hujui hata kumuomba Mwenyezi Mungu? Kwani kuna ubaya mimi kukwambia uniombee dua?
Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ni swala linakurubia, lakini sio mada yetu hasa, lakini kwa faida tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umar bin Khattab radhiallahu anhu, la tansana min duaika ya ukhay, ewe kijidugu changu usitusahau katika dua zako. Sawa eh? Kwa maana ya kuwa kumwambia mtu akuombee dua hakuna ubaya wote, sawa eh? Na ili kuondosha shubha ya mtu kujitukuza akajiona hivi, sawa eh? Unaweza mtu akaja, bwana shekhe, bwana na shida zangu, ukamwelekeza mtu aombe, lakini na wewe nataka uniombee, inshallah tutaombeana, na wewe niombee, kwa sababu na wewe unahitaji dua yake pia. Wewe si mtukufu eti mbele ya Mwenyezi Mungu, sijui tumefahamiana. Na hujui dua ya nani, usimdharau hata huyo aliyokuja ukaona dua yake itakuwa haikubaliwi, yako ndio inakubaliwa.
Unaweza ukamfundisha hasa kuwa bwana, kwani wewe shida yako nini? Mimi bwana natafuta mke bwana, lakini nimetaabika kweli, au nimeposa pahali, au nimeenda kuposa lakini haijakubaliwa. Sawa eh? Basi unaambia bwana, kuna yupo mtu mwingine ambaye aliomba naye haijakubaliwa. Ah, yupo rafiki yangu fulani. Sawa eh? Basi leo ukifika usiku inuka bwana, wakati wa saa 8, saa 9, 9:30 kuelekea 10, swali rakaa 2, halafu muombee dua huyo rafiki yako. Sawa eh? Na jiombee na nafsi yako. Na mimi inshallah nikiinuka usiku Allah akiniinua, basi na mimi nitakuombea. Lakini na mimi usisahau kuniombea. Halafu kafanye hivyo vitu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo kinachoonekana watu tutakuwa tunawatukuza watu, sio kuwatukuza watu. Hujui Allah anaitika dua ya nani. Ndio maana kuna watu wengine wanasema bwana, hebu tuombe dua. Anaomba huyu, anaomba yule, anaomba yule. Anasema tuombe sote. Ili kuondosha ile mtu kufanya nini? Kujitukuza. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kumwombea mtu dua, na usimwombee kwa kujitukuza. Lakini kuna watu wengine vile vile zile roho zao zinatulia pale kuwa umuombee pale pale. Naambia haya inshallah, na mimi nina shida zangu, imekuwa kheri umekuja bwana. Kwa hiyo na ukiitikia amin, na mimi Mwenyezi Mungu anitatulia shida zangu. Na unuie kilillahi kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo bwana, haya tusome pamoja. Umesoma suratul Fatiha. Sawa eh? Baada ya hapo, kwa sababu suratul Fatiha peke yake ni dua. Sawa eh? Na baada ya hapo mnaomba Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sema nawe Rabbana atina fid dunya. Kwa hiyo unamfundisha. Sawa eh? Na anatoka nafsi yake na kuwa yuko radhi, kafurahi mwenyewe. Idkhali as-surur fi nafsi al-mu'mini sadaqa. Kuingiza furaha kwenye nafsi ya mu'min ni sadaqa. Hivyo mtu kaja hivyo ndio raha yake, anajisikia raha. Muombe shekhe, tatizo liko wapi? Wewe umeamrishwa wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddin. Sawa eh? Au mwambie sikiliza, unajua wewe hatujui mkusanyiko wa watu unakusanya watu wa kheri kiasi gani. Hii dua bwana, wewe njoo pale msikitini, tutaiomba kwa watu wa msikitini sote. Sijui umenifahamu eh? Ili tupate baraka za watu wote walioko pale msikitini. Ni kheri kubwa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya man anta al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ard ya Dhal Jalali wal Ikram ya Dhal Jalali wal Ikram ya Dhal Jalali wal Ikram. Salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nas'aluka khayra ma sa'alaka bi 'abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa nasta'idhuka ma ista'adhaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاطت بشفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.